Na kusalimia kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 17 mnamo mwezi wa Novemba, popote unapotazamia chapisho hii, nachukua fursa hii kukukaribisha kwenye dawati langu la ripoti. Lakini kabla tusonge mbele na ripoti zetu, kwa makini naomba utazame kipande cha video na picha ambazo nitakuchezeshea kwenye screen yako. Ni kwenye hafla ya kutawazwa na kusimikwa kwa Peter Kimani kama askofu mpya wa mjini Embu, ambapo Uhuru na Gachagua walikutana na Rais William Ruto kwenye hafla hii kwa mara ya kwanza, mara ya mwisho ikiwa ni akimpokeza zana za uongozi, na ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kutimuliwa mamlakani mtawalia. Kwenye video inayocheza kwenye screen yako, Rais wa nane wa Jamhuri ya Kenya, Uhuru anapokelewa kwa shangwe na furaha na wenyeji wa Embu, na hali hii ikaendelea wakati askofu anatambua uwepo wa rais huu wa zamani na ule wa Gachagua kwenye hafla hii. Hii ikiashiria kuwa vigogo hawa wa siasa bado wako na usemi na ufuasi mkubwa kwenye eneo hili, licha ya kutokuwepo serikalini kwa sasa. Taswira hii ikiashiria kuwa iwapo una ndoto za kisiasa na unahitaji uungwaji mkono kutoka eneo hili, basi huna budi ila ushikamane na mmoja kati yao.
Dr. William Samoei Ruto. Your Excellency, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, our fourth President, Uhuru Kenyatta.
Kwa kurejelea kipande cha video ambayo nimekuchezeshea, Rais Ruto na naibu wake Kithure Kindiki, kitaswira wenyeji wa Embu waliwapokeza hisia za kutofurahishwa na uongozi wao, ikizingatiwa kuwa walibaki kimya wakati uwepo wao unatambulishwa. Taswira hii ikionyesha ishara ya bendera nyekundu kuwa Ruto amepoteza ufuasi wa kisiasa kwa eneo la mlima. Kwa upande mwingine, picha ambayo inacheza kwa screen yako inaonyesha Kindiki akiwa mwenye wasiwasi, lakini kwenye mamlaka. Hata ingawa picha hii inaashiria Kindiki kama kiungo cha mawasiliano kati ya Uhuru na Ruto, ili hali mkao wa Uhuru unaashiria taswira ya mwenye amani na kama bosi wa siasa za eneo la mlima, ili hali upande mwingine mkao wa Ruto unaashiria taswira wa mwenye hamnazo. Mitandaoni ya kijamii Wakenya waliamua kumpa Rais Ruto ushauri wa busara kuhusiana na suala hii kwa kupitia chapisho zao, huku wakimuonya rais dhidi ya kudanganyiwa na vibaraka wake wa kutoka eneo la Mlima Kenya, kuwa kumtimua Gachagua ilimaanisha Rais Ruto amenyakua udhibiti wa kisiasa ya eneo hii. Aidha, mwanasheria Ahmed Nasir alichukua fursa ya chapisho yake kwenye Twitter kushauri Rais Ruto kuwa ni vyema akubali kuwa kura za eneo la mlima zimeenda kabisa na ni wakati mwafaka aanze kuangazia vile atashinda za maeneo ya Nyanza na ile ya Western Kenya.